Namna ambavyo unatakiwa ufanye ili mitazamo ya watu wengine isiathiri mtazamo wa kwako. Nini uangalie ili mtazamo wa watu wengine usiathiri mtazamo wako? Sasa mtazamo wa watu wengine usilete effect kwenye mtazamo wako. Sawa sawa. Sawa sawa. Umenielewa vizuri? Mimi nilikuwa nafikiria hivi, Yusufu kwa tabu aliyopitia ya kutengwa, ndugu zake sana sana walikuwa wanahitaji nini kwake? Walikuwa wanahitaji nini? Umesha kufikiria? Ndio tunajua walikuwa wanamuonea wivu. Walikuwa wanataka nini kwake? Kwamba walishaona picha ya ukuu ndani yake, si ndivyo? Kwa hiyo wakataka wampoteze asiwe nani? Mkuu. Kwa hiyo wewe unafikiri jibu la haraka haraka la Yusufu kujiokoa na ndugu zake lilikuwa ni nini? Sio kujinyonga au kuwa mkorofi nyumbani, kwa sababu maandiko yanasema kingine kilichoumiza, baba yake alikuwa anampenda. Huwezi jua alikuwa anaishije na baba yake. Labda ndugu zake walitaka awe mkorofi akosane na baba yake, au ni maswali ambayo tunajiuliza hayana majibu. Bwana asifiwe. Au walitaka ajinyonge. Unajua lazima uelewe watu wanapokazana na wewe kukushauri wanataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andika hii point kwanza. Kila unachoshauriwa jifunze kuangalia watu wanataka nini ndani ya huo ushauri. Mashauri ni mengi sana. Sisemi kwamba watu hawana ushauri mzuri, wanao. Lakini kila unachoshauriwa jifunze kuangalia ndani ya huo ushauri kumebeba kusudio gani. Nyuma ya kila ushauri kuna kusudi. Nyuma ya kila ushauri kuna kusudi. Na shauri nyingi za wanadamu nyuma yake zimebeba agenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja na hasira zako. Bosi ameniuzi. Ameniuzi bosi, mimi nimemchoka. Mwenzako anakuambia mtukane huyu bosi amezidi. Wewe unafikiri nyuma ya mtukane bosi amezidi kuna nini? Kwamba na yeye anataka ajibiwe swali lake la kuonewa na nani? Hivi unanielewa kitu ninachokiongea? Unanielewa kitu ninachokiongea? Nyuma ya shauri nyingi kuna agenda ambayo imebebwa. Yaani watu hawakushauri tu hivi hivi. Watu hawakwambii fanya hivi hivi hivi. Kuna vitu nyuma hapo. Lazima uwe makini kwa jina la Yesu. Ndio maana tunasema isiwe sababu ya wewe kuahirisha agenda. Nyuma ya wanafunzi, nyuma ya Mafarisayo, nyuma ya watu wengine palikuwa na mashauri fulani fulani yaliyokuwepo. Bwana asifiwe. Yesu, Mathayo 16, nikuonyeshe pale Mathayo 16. Wakati Yesu anauliza wanafunzi wake kwamba mimi ni nani, na watu wanajibu maswali yale. Wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wewe ni mmoja wao wa manabii, si na mmoja wa kina nani pale. Wakati haya maswali yanaulizwa na Yesu anapokea majibu, kulikuwa kuna agenda nyuma hivi vitu. Bwana asifiwe. Wakati Petro anasema wewe ni Kristo, anaambiwa wewe umesema, sio wewe, ni Roho Mtakatifu ambaye ametafsiri hivi vitu, ndio amekupa kuona. Sasa angalia mbele kidogo pale ili uone kwamba kuna agenda gani. Kuna agenda gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wote waliotajwa vifo vyao vinajulikana na huduma yao inajulikana. Huduma ya Yohana Mbatizaji inajulikana. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Huduma ya Yohana Mbatizaji inajulikana. Alikuwa anabatiza watu, lakini kifo chake pia kinajulikana. Aliishia kufanyaje?
Kukatwa kichwa. Huduma ya Eliya aliyetajwa pale inajulikana, na pia kutwaliwa kwake kunajulikana. Gari la moto lilimchukua. Tunaelewana? Yeremia inajulikana huduma yake na namna jinsi ambavyo alikufa inajulikana. Bwana asifiwe. Lakini Kristo ambaye wamepewa taarifa zake na akawashuhudia kwamba Roho Mtakatifu ndio amewaambia, naye wamemjua sasa. Lakini angalia mkanganyiko unapokuja. Endelea mstari wa 23, lakini nitaanzia mstari wa 19. Okay, nitaanzia mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu. Anasema na kupata mateso mengi kwa wazee. Anawaambia imenipasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa nani? Hichi kitu kiko kwenye moyo wa Yesu, anakiona, ndiyo agenda aliyobebeshwa. Wangapi wananielewa katika jina la Bwana? Ndiyo agenda aliyobebeshwa. Maana yake ni kama wewe unavyokaa unaona kwamba nikienda Mwanza nikianzisha biashara nitafanikiwa. Maana yake hichi kitu umekipata ndani, ni ufunuo ndani yako. Wangapi wananielewa? Ili huu ufunuo uweze kumachua, haimaanishi watu wakikwambia Mwanza hapana fursa, wewe uahirishe kwenda Mwanza. Lazima uchague kwanza. Je, ni maoni ya watu au hichi kitu nikitoka rohoni mwangu? Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Unanielewa? Bwana asifiwe. Huu ujumbe ni Roho Mtakatifu ameweka ndani ya Yesu. Ni kama vile Bwana alivyoweka kitu ndani yako na ameelekeza mazingira hicho kitu kuwa. Sasa anawaambia huko nakwenda nitapata mateso mengi. Wakamwambia mstari wa 20. Okay, wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Full stop. Ndicho ambacho alikuwa anakiona Yesu. Bwana asifiwe. Unanielewa kanisa la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa hapa? Mimi nina ndoto ndani yangu na ndicho nachokiona. Hayo maoni yako isiyo sababu ya kuniharishia ndoto yangu. Sasa mwingine wakati anasema mimi nina ndoto ya kuwa fulani, unasema mimi nina ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Anasema mfanyabiashara mkubwa utakuwa wewe. Huyo ni shetani, kaa naye mbali. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Unajua kuna watu wamewekwa ili kukukwamisha. Wewe ndani una ndoto ya biashara, unasema nataka nianzishe biashara ya nguo Bariadi. Unashangaa kichaa mmoja anasimama anakuambia ameanzisha mama fulani ameshindwa, ameanzisha fulani ameshindwa. Mwambie hao walianzisha, ila mimi nitaanzisha na Bwana. Haleluya, haleluya. Ndoto yangu haiwezi kuuawa na mawazo ya watu. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Ndoto yangu haiuawi na watu. Yesu anajielezea, anasema imenipasa kwenda Yerusalemu, huko andiko litatimia. Andiko litatimia wapi? Andiko litatimia wapi? Ndicho Yesu anachokiona. Andiko linatimia Yerusalemu. Angalia kina Petro na wenzake kitu anachokiona. Endelea mstari wa 22. Mstari wa 22 maandiko anasema Petro akamchukua. Petro akamchukua. Yaani Petro ndo mshauri sasa. Yaani ndo kaibuka mshauri. Bwana asifiwe. Mlishawahi kuwa mahali mnaongea kikao, alafu unatoa pointi yako, anaambiwa hebu fulani nenda nikamtunzeni. Yaani wanakubeba wanaenda kukutunza kwamba umechanganyikiwa ulipoongea. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Yaani akaibuka mtu anaitwa Petro, anamchukua Yesu, anampeleka chemba, anaanza kumfundisha Yesu maisha. Ai, ai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nyuma ya agenda ya Petro kumfundisha Yesu maisha ni kwa sababu aliona mambo makubwa Yesu anayoyafanya. Yalikuwa ni zaidi ya Yohana Mbatizaji, yalikuwa ni zaidi ya Eliya, yalikuwa ni zaidi ya Yeremia, na hakuona kama itakuwa kirahisi watu kumkamata Yesu.
Maana alishakuwa na Yesu siku moja, wakaja wanajeshi wanataka kumkamata, Biblia inasema akapita katikati yao. Kwa hiyo Petro anafikiria kwamba na hii awamu inayokuja Yesu atapita katikati yao. Hajui kwamba mambo yanabadilika. Nisikilize, kuna mara ya kwanza ulipoanzisha biashara ulipata hasara, haimaanishi mara ya pili patakuwa na hasara. Kuna jambo jipya kama siku ilivyo mpya kwa jina la Yesu. Usishauriwe kwa yaliyopita, tazama moyo, fanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Usikute Petro alienda kumwambia Bwana, Bwana, mbona unakosea? Haukumbuki ulishawahi kupita katikati ya wanajeshi? Haukumbuki ulishawahi kupita katikati ya watu waliotaka kukuua? Hata leo atakapokuja utapita katikati yao. Yesu anamwambia no, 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 no. Nilichokibeba leo ninakijua mimi. Nisikilize, zingatia ulichokibeba ndani ya moyo kwa jina la Yesu. Zingatia ulichokibeba kwenye moyo. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Akaendelea anasema, akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Anapiga ushauri wa hatari sana, anafikiri anashauri, kumbe ndio anaharibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akupe neema ya kutafsiriwa vitu na Roho wa Bwana. Ukiona na yumba yumba, tafsiri ulionayo sio ya Bwana. Wenye tafsiri ya Bwana hawayumbi. Mwambie jirani yako kwa nguvu, wenye tafsiri ya Bwana hawayumbi. Mwambie wenye tafsiri ya Bwana hawayumbi. Mwambie tena hawayumbi. Hata wakiona moto hawayumbi. Hata wakiona bahari hawayumbi. Waione hasara hawayumbi. Hatuairishi vitu kwa sababu ya hasara, tutaahirisha kwa sababu si agenda ya Bwana. Ikiwa agenda ya Bwana haijalishi hasara, sisi tutafanya katika jina la Yesu. Haleluya! Wangapi wananielewa katika jina la Bwana? Wenyewe wanafunzi wanaona kifo kama mkosi, lakini Yesu aliyeibeba tafsiri anaiona kifo kama ushindi kwa watu wake. Nisikilize, kuna vitu ambavyo machoni pa wengine ni hasara, pako ni faida. Ndio maana maandiko anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Damu ya Yesu ikanene mema juu yako. Tafsiri ulio nayo iwe ni ya Bwana, itakupeleka mahali, itakuinua na kukuwezesha katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Watu wanateswa na mitazamo ya watu wengine. Watu wanaishi kwenye ndoto za watu wengine. Wengine wanaishi kwenye ndoto za baba yao. Wengine wanaishi kwenye maoni ya baba yao, ya mama yao. Nisikilize, kama baba yako alipewa maono na Bwana, wewe yafanyie kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo huyu jamaa anamuita Yesu faraga. Anamwambia hayo hayatakupata. Yesu anamshangaa, nani amekwambia hayo hayatanipata? Hiyo tafsiri ya hayo hayatanipata, hiyo agenda ya hayo hayatanipata imetoka wapi? Kuna watu lazima waulize, hichi mnachokisema kimetoka wapi? Usipowauliza utaingia chaka. Hichi unachokisema kimetoka wapi? Pengine kimetoka kwa maoni ya zamani. Unajua kuna watu wangekuwa na uwezo wangenichukua kanipeleka faraga kwamba wewe huko hauna maana huko. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakujua, tabia zako tunafanyeje? Tunazijua. We kanisani umekuja kufanya nini? Umeelewa? Umeelewa? Wananiambia kwa experience ya wapi? Sasa mimi nilitakiwa niwaulize, hayo mmeyapata wapi? Bwana asifiwe. Waambie hayo umeyapata? Hayo umeyapata wapi? Haleluya, haleluya. Ni wengi ambao unatakiwa kuuliza wameyapata wapi hayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Yaani wanataka kukuendesha kwa mitazamo yao. Hivi uende kwa mitazamo yao. Hamna. Hiyo hamna. Hiyo hamna. Hiyo hamna. Hiyo hamna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanakwambia, niliwaambia nilienda sehemu moja, wakaniambia unatakiwa uishi vizuri na fulani na fulani. Umeniambia, umesikia? Uishi vizuri na fulani na fulani. Ukiishi vizuri na fulani na fulani, uchungaji wako unaenda sawa sawa. Nikamwambia cha kwanza naishi vibaya nao. Cha kwanza naishi vibaya nao. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu experience yao wananijia kwa mchungaji aliyepita. Mchungaji aliyepita alienda hivi na hivi, akaenda hivi, akawa anaishi na huyo hivi. Nikamwambia sasa, cha kwanza naishi na wao vibaya. Kwa nini? Kwa sababu mimi sikuja hapa kivyangu, alinileta hapa ni Roho wa Bwana, na yeye atajua namna ya kunifanya niishi. Oho, akili zinawarudia, akili zinawarudia. Kajamaa Kapetro kanamvuta Yesu chemba. Usiseme haya, usiseme. Alafu wanafikiri ni ushauri mzuri. Yesu anamwambiaje? Angalia jibu la Yesu. Haya majibu mnatakiwa myatumie vizuri. Amen. Mstari wa 23, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma shetani mkubwa wewe. Haleluya. Nenda nyuma shetani mkubwa wewe. Kajamaa kanajikomba, kanatoa ushauri, alafu kanaambiwa nenda nyuma shetani. Nasema hivi, kwenye maisha yako kuna wengi wanatakiwa warudi nyuma. Wakitembea na wewe hautafika unapotakiwa. Kwa damu ya Yesu mwambie rudi nyuma shetani. Rudi nyuma shetani. Bwana asifiwe. Rudi nyuma shetani. Mume wako ukitaka akupende, ukitaka akupende mume wako, mpikie sausage. Mimi nipikie sausage kama nitakula. Haleluya. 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 Mume wako akija mkande kwa maji. Sina muda wa kukandwa. Haleluya.